Naam, siku ni Jumamosi ya tarehe 17 mwezi Septemba mwaka 2022, ambapo michuano ya ligi ya mabingwa Afrika inaendelea kutimua vumbi, ambapo leo Yanga Sports Club wanakutana katika mechi ya marudiano na timu ya Zalan FC kutoka nchini Sudan. Kwa taarifa tu mtazamaji, mechi iliyopita ilichezwa hapa hapa Tanzania ambapo Yanga waliweza kuichapa Zalan FC goli 4-0. Ilikuwa ni mechi ya aina yake kweli kweli. Zalan hawakuweza kutoka na kitu. Yanga waliweza kuwashindilia hawa Zalan FC magoli 4. Na uchambuzi mfupi tu kuhusiana na timu zote hizi mbili, tukianza na timu ya Yanga. Wao ile swala la Kisinda, mchezaji ambaye ni Tuisila Kisinda huyu, TFF tayari wameshamruhusu kucheza, na hii ni baada ya Yanga kumhamisha mchezaji wao wa kigeni ambaye ni Lazarus Kambole ambaye amejiunga na timu ya Wakiso Giants ya nchini Uganda. Kulikuwa na sintofahamu hivi kuhusiana na Tuisila Kisinda usajili wake, na TFF walitoka hadharani wakazuia, lakini baadaye TFF hatimaye jana wametoa go ahead kwa maana ya kwamba Tuisila Kisinda ni mchezaji wa Yanga, huku wakiwa wanabadilishana na huyu mchezaji ambaye ni Lazarus Kambole ambaye ameenda kujiunga na timu ya Wakiso Giants ya nchini Uganda. Hivyo macho ya wengi hususan mashabiki wa Yanga leo wanatamani kumwona Tuisila Kisinda akiwa uwanjani. Kwa upande wa Zalan FC, baada ya kupoteza mechi yao ya kwanza, walidai timu yao inakabiliwa na changamoto mbalimbali za kifedha. Kama tutakuwa tumeona kwenye habari mbalimbali, kuna wakati walidai kwamba hata katika kufika Tanzania walisafiri kwa kutumia barabara mpaka kufika. Kwa hiyo wengi walifika wamechoka kutokana na changamoto za kifedha katika timu yao, wakidai wachezaji wao wengi wanajihusisha na shughuli nyingine mbali zaji. Hivyo hari katika michezo ipo chini kidogo ukilinganisha na wachezaji wa Yanga ambao muda wote wapo kikosini kutokana na ufadhili mkubwa wa fedha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo kiukweli inawakabili Zalan FC. Sasa katika mechi hii ya marudiano leo tuone kwamba je, Zalan watajitahidi au bado wataendelea vile vile, na je, Yanga wataendelea walipoishia au watarudi nyuma? Kama tunavyosema kwamba mchezo ni dakika 90, mtazamaji. Kwa hiyo nikusihi mtazamaji wa Lux Sports TV, kama huja subscribe hakikisha una subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kuhusiana na michezo. Baki nasi, hii ni Lux Sports TV. Kwa heri kwa sasa.